Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, huna sababu ya kwenda. Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kwenda. Huna sababu ya kwenda, fanya maamuzi hapa. Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kunipeleka.
Bwana, ndugu zangu wengi mnafahamu kuhusiana na taarifa inayomhusu mbunge wa jimbo la Arusha mjini anaitwa Godbless Lema. Mapema hiyo jana naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aliagiza kwamba apelekwe kwenye kamati ya maadili ya bunge ili aweze kwenda kujibu hoja aliyoiwasilisha bungeni kwamba bunge ni dhaifu. Sasa Lema ameenda moja kwa moja kwenye mtandao wake wa kijamii na kuthibitisha kwamba yuko tayari kupokea wito wa kuhudhuria kwenye kamati hiyo ya maadili ya bunge. Ana tweet kwamba nimepokea wito kuhudhuria kamati ya maadili ya bunge Alhamisi saa 8 nitakwenda, lakini sitarajii kuikana Injili takatifu dhidi ya hadhi ya bunge kwa sasa. Niko tayari kulipa gharama, sioni kosa la Mheshimiwa Halima Mdee, CAG Profesa Assad. Tunapitia wakati mgumu, siku inakuja haki itashinda. Ana tweet Lema, nimepokea wito kuhudhuria kamati ya maadili ya bunge Alhamisi saa 8 nitakwenda, lakini sitarajii kuikana Injili takatifu dhidi ya hadhi ya bunge kwa sasa. Niko tayari kulipa gharama, sioni kosa la Mheshimiwa Halima Mdee, CAG Profesa Assad. Tunapitia wakati mgumu, siku inakuja, haki itashinda. Baada ya hapo akapata comment kadhaa kutoka kwa anaitwa Instin Lake, anasema God bless your moves, God bless. Unaona bwana. Alafu mwingine ni anaitwa Esmo Mosha anasema mimi sasa nafikiri ni wakati wa kufundisha umma ni ipi nguvu yetu, ni zipi haki na wajibu wetu. Algeria ni umma umeona huyo hatufai, na ukasimama kusema vizibao vya manjano pia kwa Ufaransa. Alafu Jaluo Black anasema pambana kamanda, CCM wameshapwaya na Watanzania wanaona kila kitu. Hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwenye tweet hiyo ya Godbless Lema. Sasa nitakukumbusha kidogo kwamba mapema jana naibu spika Dr. Tulia Ackson aliagiza mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kuhojiwa na kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa kutamka bungeni kuwa bunge ni dhaifu. Uamuzi huo umesababisha wabunge wa upinzani kunyanyuka walipokuwa wameketi na kutoka nje ya ukumbi wa bunge. Walipotoka nje ni wabunge wa Chadema na baadhi ya wabunge wa Kafu. Dr. Tulia amechukua uamuzi huo baada ya Lema wakati akichangia hoja ya kamati hiyo kudai Halima Mdee hajatendewa haki kutokana na kamati hiyo kupendekeza bunge kumsimamisha kuhudhuria vikao viwili vya bunge kutokana na kuunga mkono kauli ya mdhibiti kaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kuwa bunge ni dhaifu. Kwa kumnukuu tu anasema alichokisema Mdee naungana naye na ni kweli kuwa bunge ni dhaifu, Lema alisikika akisema. Baada ya kauli hiyo, Dr. Tulia Ackson aliagiza Lema kuhojiwa na kamati hiyo kuthibitisha kuwa kweli bunge ni dhaifu, kauli ambayo iliwanyanyua wabunge hao. Baada ya wabunge kuchangia mapendekezo ya kamati ya bunge kuhusu mbunge huyo wa Kawe, alihoji bunge na kupitisha azimio la Mdee kutoshiriki mikutano miwili ya bunge. Bunge limeazimia kuwa Mdee hatashiriki mkutano huu wa bajeti wa 15 na wa bunge na mkutano wa 16 utakaofanyika Septemba na Oktoba 2019, Dr. Tulia akisema. Hebu tujikumbushe namna ambavyo Lema alisumbuana na naibu spika Dr. Tulia Ackson.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, sidhani kama ninaweza nikashawishi bunge kuondoa adhabu ambayo imeshakuwa proposed na mwenyekiti wa kamati. Maneno yafuatayo ndiyo anamfanya Halima apendekezewe adhabu kubwa kwa kiwango hicho. Naomba niyanukuu. Kitendo cha CAG cha kusema kwamba hali sio nzuri, alafu chombo kinachotakiwa kusimamia hali hakifanyi hivyo, ni kitendo cha kijasiri, na nina imani kwamba wanaoongoza huo muhimili watakuwa wavumilivu, hawatafikiria kumuita kwenye kamati ya maadili kwa sababu tumeitwa dhaifu, kwa sababu kweli ni dhaifu. Roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa amesema bunge ni dhaifu, ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Mheshimiwa, mimi ni mbunge wa vipindi vya pili, nathibitisha Bunge hili ni dhaifu.
Mheshimiwa Lema, kwa maneno hayo uliyoyasema, na wewe unapelekwa kwenye kamati ya maadili na ukae, hauna mchango tena. Kwa sababu tunajadili adhabu kuhusu maneno hayo, na wewe unasema unayathibitisha, na wewe utaelekea kwenye kamati ili ukathibitishe vizuri kule. Kwa hiyo kamati ya maadili, huyu naye analetwa kwenu kwa utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Goodluck Mlinga,
Mheshimiwa Naibu Spika, huna sababu ya kwenda. Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kwenda.
umeshapewa adhabu mheshimiwa, kwa hiyo wewe
Huna sababu ya kwenda, fanya maamuzi hapa.
Mheshimiwa
Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kunipeleka. Mnaua hili bunge, mnaua nchi hii.
Lema, naomba ukae.
Fanyeni maamuzi hapa.
Mheshimiwa Lema, naomba ukae. Naomba ukae.
Siogopi kwenda kamati ya maadili.
Mheshimiwa Lema, naomba ukae.
Hata bunduki siogopi mimi.
Naomba ukae Mheshimiwa Lema. Naomba ukae.
Sasa baada ya kumalizana na hiyo ishu ya Lema, kwa upande wa Halima Mdee sasa naye pia amna tweet kwamba nimepokea kwa mikono miwili hukumu ya bunge imara la Tanzania kwa kuunga mkono kauli ya CAG kwamba bunge letu ni dhaifu. Kama walivyoniadhibu wanafikiri wamenikomoa, wamekosea sana. Nilitaja sababu 21 za kwa nini niliunga mkono kauli ya CAG. Nitaziweka wazi hivi karibuni. Halima Mdee anasema, ambaye ni mbunge wa Kawe kupitia Chadema, nimepokea kwa mikono miwili hukumu ya bunge imara la Tanzania kwa kuunga mkono kauli ya CAG kwamba bunge letu ni dhaifu. Kama walioniadhibu wanafikiri wamenikomoa, wamekosea sana. Nilitaja sababu 21 za kwa nini niliunga mkono kauli ya CAG, nitaziweka wazi hivi karibuni. Baada ya tweet hiyo basi comment kadhaa zikawepo. Dionis Kipanya akasema asante sana, wekeni tu mambo wazi, Tanzania hii naiogopa sasa hivi. Kuwa inanikosesha raha tu, bali inanifanya niichukie pia nchi. Okay. Alafu mwingine ni anaitwa Jackton anasema wewe mmoja ni zaidi ya wabunge 100 wa CCM. Sijawahi kuwa na mashaka na utendaji wako, keep it up. Blue Karim Juma anasema Halima, hatutafuti pesa na vyeo, tunatafuta dignity, usiogope, hiyo ndo kazi tuliyokutuma mama. Okay, baadhi ya comment pia. Sasa ilikuwa ni jana bunge la Tanzania lilipomsimamisha mbunge huyu wa Kawe wa Chadema anaitwa Halima James Mdee kuhudhuria mikutano miwili ya chombo hicho cha kutunga sheria kutokana na kuunga mkono kauli ya mdhibiti na ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kwamba bunge ni dhaifu. Uamuzi huo ulifikiwa mchana baada ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kutoa mapendekezo yake ikirejea majibu ya Mdee aliyoyatoa alipohojiwa na kamati hiyo. Kwa maelezo yake, naibu spika Dr. Tulia Ackson amesema uamuzi huo umechukuliwa baada ya kuwahoji wabunge na kuridhia mbunge huyo kusimamishwa kuhudhuria mikutano hiyo miwili baada ya kujadili mapendekezo hayo ya kamati. Katika mjadala huu kuhusu uamuzi wa kamati, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Chadema naye alirudia kauli yake kuwa bunge ni dhaifu na kujikuta matatani baada ya Dr. Tulia Ackson naye kuagiza hahojiwe kwenye kamati kuthibitisha kauli yake. Mdee amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwa kutamka maneno ya kudharau na kudhalilisha bunge. Mdee hii ni mara ya 4 kuitwa katika kamati na amewahi kutiwa hatiani mara 3 kwa shauri hili. Mdee amevunja kifungu hiki. Mdee aliwaita wanahabari na kutamka bunge ni dhaifu, na akiwa mbele ya kamati hakujutia kauli yake na amekuwa akitoa kauli za namna hii. Bunge linaazimia kuwa asimamishwe kuhudhuria mikutano miwili ya bunge, alisema aliyekuwa mwenyekiti huyo wa kamati ya haki, madaraka na bunge anaitwa Mwakasaka. Sasa haikuishia hapo. Upande wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe naye akazungumza, anasema kama bunge si dhaifu, waruhusu bunge live. Akichangia taarifa ya kamati ya bunge haki, kinga na madaraka ya bunge, Mbowe alisema kwamba alihoji mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kuhusu kauli yake ya udhaifu wa bunge aliyoitoa wakati akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai Chadema amesema hatua hiyo ni kutaka kuwaziba mdomo watu wasitoe maoni yao. Sisi hapa bungeni tunafanya uamuzi ambao unaathiri wa Tanzania. Tunataka kupoka haki za msingi za watu kwa sababu sisi tuna mamlaka ya kufanya hivyo. Amesema katiba inatoa haki na uhuru wa mawazo ambapo kila mmoja akiwamo CAG ana uhuru wa kutoa maoni na maelezo bila kujali mipaka ya nchi.
Kifungu kilichomtia hatiani CAG kinavunja katiba ya nchi. Katika siku za usoni tunapounda kamati za maadili tuangalie kwa makini composition, kwa sababu composition hii haiwezi kutoa justice, haki kwa mbunge wa upinzani wala mtu aliye nje ya bunge ambao wanaonekana kuikwaza serikali. Amesema kwa ushauri wake, ili maadili ya bunge yasimamiwe sawasawa na haki, ni vyema uangalie utaratibu wa kufanya balance, usawa kwa wajumbe. Mbowe amesema kuendelea kuipeleka kamati hiyo ilivyo hivi sasa na mtazamo wa umma unaona ni wa chama, ni uamuzi ni nje ya bunge. Huko watu tunakuwa tunatekeleza uamuzi tuliopewa na kamati ya chama inafanya uamuzi kwa niaba ya bunge. Wamemkaanga Profesa Assad kwa hoja ya shilingi trilioni 1.5 hadi shilingi trilioni 2.4 kwa sababu ametumia neno dhaifu. Mbowe amesikika akifungukia juu ya taarifa hiyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.